Pia vile vile tuwasikilize baada ya kupoteza mchezo wa kwanza. Mapambano yapo kiasi gani kesho kuhakikisha kwamba mnakwenda kwenye raundi inayofuata?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ndayishimiye Hussein, nikiwa kiongozi wa wachezaji. Kwa upande wetu sisi wachezaji, taweza nikawafahamisha kama hatuna mtu yoyote ambaye yuko na majeraha. Wachezaji wote wako na afya nzuri, tuko vizuri, tunajiandalia mechi jinsi ipasavyo. Wachezaji wangu wote hakuna anaye ambaye mwenye yuko na tatizo lolote lile. Wachezaji wangu wote mpaka hivi sasa tupo freshi sana, tunategemea mechi ya kesho tuweze kuishinda inshallah.
Swali? Kama naweza matatu.
Asante, naitwa Imelda. Mechi ya kesho kwa Young Africans ni mechi ya ufunguzi wa mashindano. Kama nyinyi VITAL'O mnaipokeaje na wachezaji wenyewe mmejipangaje kwa ajili ya kutoa burudani siku ya kesho?
Kuhusu hilo nitasema sisi wachezaji, walimu zetu kuna kitu wametufunza. Namna tulichocheza mechi ya kwanza, wametuonesha namna tutakazofanya mechi ya marudio. Nadhani mechi ya marudio ni mechi ambayo inaomba ni kwenda kushinda ili tuendelee. Walimu wametupa mbinu mpya ambazo zikatazo kufanya sisi tunafika kwenye malengo yetu. Nicho.
Swali lingine?
Okay, nimemnukuu kocha wakati anazungumza, amesema kama mchezo wao na Yanga unachezwa nchini Burundi, kuna uwezekano asilimia kubwa ungewafunga Yanga. Kama mchezaji, ni kweli unaunga mkono kwamba kitendo cha kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wenu wa nyumbani ni kweli umewaathiri kupoteza mchezo, lakini pia unaungana na kauli ya kocha?
Kwenye mchezo hicho kipo kabisa. Mi namunga mkono mwalimu wangu kwa sababu laiti na sisi tungelikuwa karibu na mafanzi wetu tungefanya bora zaidi. Lakini haina budi, tunalazimika. Tushaona mashabiki wa Yanga unapocheza mpira mzuri huwa kelele zinapunguka. Nadhani hivi tutazidisha tuoneshe kama vile mpira, yani tutatafuta namna gisi yote wa mashabiki wa Yanga wao sehemu yetu kwa kuonesha mpira mzuri siku ya kesho.
Nahodha Hussein Ndayishimiye, ugeni wenu kwenye mashindano, kwa sababu VITAL'O haijashiriki mashindano ya CAF kwa takriban miaka 8 iliyopita.
No. Ndio.
Ugeni wenu kwenye mashindano ndio hiki ambacho tunakiona kinawakuta kwa Yanga ambayo yenyewe tayari imeshiriki mara kwa mara na hatua za juu kabisa za mashindano haya, huku wakiwa na wachezaji wazoefu ambao wengine wamecheza mpaka fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho.
Chintazani kasema timu yetu sisi ni timu tuko na timu bora sana mpaka hivi. Ila Chintazani kasema ni kimoja, kuna wachezaji wetu sisi, baadhi ya wachezaji viongozi wetu wameamua kuwatoa chini kuwapandisha kwenye VITAL'O A. Kwa sababu sasa sisi tuna wachezaji wengi, baadhi yao wengi ni wachezaji ambao wametoka chini wamepanda moja kwa moja na kushiriki ili Champions League. Sisi tunachofuata tunaona walimu wetu ni wazuri sana. Kwenye ubora tumeonesha, na tuna wachezaji wapya ambao ni hawazoea mashindano. Naweza nikawapongeza sana. Na nina imani kesho kila mchezaji wangu ana imani anataka kuonesha zaidi alichoonyesha ile mechi iliyopita.
Swali moja la mwisho.
Ya, kwa mara nyingine naitwa Nikasi Mbembe, natoka Radio Faraja Shinyanga. Ndayishimiye, kuna kitu kinaitwa hofu.
Naam. Naam.
Nyinyi wakati mnakwenda kucheza na Yanga ambayo inaonekana ni jeshi kubwa kabisa kwenye ule mchezo wa kwanza, ilionekana ile hofu iliwafanya mkapoteza ule mchezo kwa bao 4.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa kwa sababu mmecheza nao mchezo wa kwanza, hofu inaonekana imeondoka.
Sasa naomba utuambie kwamba je, inawezekana mchezo wa kesho mkacheza kwa uzuri zaidi kwa sababu hofu haipo, ama baada ya kucheza na Yanga mkapigwa goli 4, inawezekana hofu ndio imeongezeka zaidi, kesho tukatarajia kuona mnaharibu?
Sisi hatuna hofu hata moja, hatuna hofu. Yanga imetushinda kwa makosa yetu. Tulifanya makosa, Yanga ikatuadhibu kwa yale makosa. Ila hayo makosa na tuliyofanya, walimu wametusaidia sana sana. Sidhani kama makosa yatajirudia hiyo. Tupo vizuri, wametuelekeza makosa tuliyofanya hatuwezi kuyarudia tena. Yanga imetushinda kwa makosa tuliyofanya sisi wenyewe. Yaani tuliwapa zawadi, ndio nitakachosema tu hicho.
Asante Hussein, kila la heri kesho.
Asante.
Coach, shukran, kila la heri.
Asante.
Hiyo ni upande wa Vital'O ambao tumewasikia kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa marudiano dhidi ya Young Africans baada ya kupoteza kwenye mchezo wa kwanza. Tumemsikia kocha, lakini kwa upande wa wachezaji pia tumewasikia. Hapo tunakuwa tumemaliza katika eneo la kiufundi ambalo tumesikiliza pande zote mbili kwa maana ya wenyeji Young Africans, lakini pia kwa wageni Vital'O. Baada ya kufunga katika eneo hilo la ufundi, mkutano.